Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, mbele yako ni Chief Kizenga, shabiki wa Young Africans na mwanachama hai wa klabu ya Young Africans. Tupo hapa kwa ajili ya kujadili dirisha la usajili limefunguliwa hivi sasa. Makali ya Young Africans yanaonekana wapi? Wapi ambako yeye anaona Young Africans inahitaji maboresho makubwa, na wapi ambapo anaiona klabu yake hasa kimataifa? Vipi wapinzani wake? Huku kuna Simba, huku kuna Azam Football Club, lakini pia kuna wawakilishi wengine kimataifa, Singida Black Star. Nini ambacho lai yake kuelekea kwenye pre-season? Chief Kizenga, upo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri sana. Kwa afya ni buheri wa afya kabisa. Sijui wewe ndugu yangu.
Mimi niko njema kabisa na nikukaribishe sana Bongo Headlines na nikukaribishe katika taarifa hizi za kimichezo ambazo tunaenda kuzijadili hivi sasa.
Nashukuru sana ndugu yangu. Kuelekea msimu huu wa usajili nitaanza na klabu yangu ya Young Africans. Msimu huu mpaka tunaumaliza, tuseme ule ukweli, tulikuwa tunashikilia sana roho. Timu yetu mlisajili vizuri kwa mujibu wa matakwa ya benchi la ufundi, lakini kuna watu waliweza kuja kwenye klabu yetu wameshindwa kudeserve kuonyesha uwezo wao. Hii inatokana na nini? Hatujui wamekutana na kitu gani, kwa sababu siku zote huwezi kuja katika sisi kama mashabiki, huwezi kwenda uwanjani umfundishe Buba jinsi ya kutoa pasi, huwezi kwenda uwanjani umfundishe Pacome jinsi ya kupiga. Ni kitu ambacho ni uongo. Mpaka mtu unamuona anakuja kwenye klabu yako, manake atokako tayari ameshapitia kwenye nyanja nyingi na uwezo wake ni mkubwa, lengo na mazumuni ili tuweze kupata kitu ambacho kilichokuwa natural. Lakini ni rai yangu iende kwa rais wetu wa Yanga, Engineer Hersi Said. Msimu wa mwaka jana yamesemwa mengi, mambo yalikuwa tafalani. Kwa hiyo nikuombe sana kuelekea dirisha hili dogo, wewe pamoja na eti dogo, kuelekea dirisha hili kubwa, wewe pamoja na excom yako yote kaeni chini na huyo kocha mpya ambaye mnaye, ama kama mna ripoti ya kocha huyu Miloud Hamdi alokuwepo, hakikisheni eneo la kwanza la kulisimamia zaidi.
Kwa Kuna taarifa za Miloud Hamdi kurejea Young Africans.
Lolote inawezekana, si football bwana. Mimi binafsi kama ingekuwa ridhaa yangu ningemrudisha, kwa sababu factor ya klabu yetu anaifahamu vizuri. Kule mbele waangalie, waimarishe sehemu ya striker. Namba 6 vile vile waangalie, watuletea alokuwa bora zaidi. Kuhusu huku beki hizi,
Yupo Duke Abuya,
no way out. Lazima apate mtu wa kumpa changamoto.
yupo Damaro pia.
Lazima apate mtu wa kumpa changamoto. Hapa nazungumzia kimataifa. Kwa ligi ya ndani hawa tuliokuwa nao wanaweza ka deserve. But nazungumzia kimataifa. Tunakwenda kushiriki klabu bingwa Afrika. Lazima twende na timu iliyokuwa ya moto. Kuna sehemu nyingi sana za kuimarisha. Upande wa backline sina tabu. Shadrack Boka akiwa na Mohamed Hussein huku, no way out. Huku una Yao Kouassi, una Kibwana Shomari, no way out. Hapa kati kama hivyo rotation zinazoendelea, Dickson Job, kuna Bakeno Noma Mnyende pamoja na Ibrahim Bacca. Lazima tupate beki mwingine mzawa mwenye uwezo wa kufanania na hawa. Ikishindikana mzawa, lazima tumpate wa kimataifa mwenye uwezo wa karibia kuwazidi hawa au kuwa zaidi ya hawa. Nadhani
Vipi kwa flank ya Sinki?
yule kidogo sasa hivi atupishe arudi kwenye klabu yake.
Unaona ni wa kukatwa.
Atoshi, akatwe tu. Mimi binafsi nisingependa kumuona akirudi tena kwenye klabu hii kwa sababu alikuja kwa mkopo, arudi kwenye klabu yake, maisha mengine yaendelee. Kwa yule kukaa naye, kuondoka naye kimataifa, ukweli kutoka moyoni hatoshi. Hiyo tuelezane tu kitu ambacho reality. Kwa sababu tumeona msimu tulivyoshikilia roho, mambo yalikuwa ni magumu mno. Kwa hiyo kuelekea msimu ujao, nina imani viongozi wetu ni wasikivu, watakwenda kufanya usajili uliokuwa kabambe ambao utakwenda kutufanya sisi wanayanga wengi kwenda kuenjoy. Sisi mashabiki na wanachama, kazi yetu sisi ni moja tu. Kujiunga wanachama ile 29,000, kulipia ada zetu za wanachama ili kuweza kuwaimarisha viongozi wetu pamoja na huyu ambaye ana invest pesa yake, aone kama sisi mashabiki pia tuna mchango kiasi gani. Kwenye hilo tuacheni sisi tulifanyie kazi. Ila tunaomba sana kuelekea msimu ujao, timu mtakayoiandaa katika pitch iwe timu bora yenye viwango, lengo na mazumuni. Tumechoka kusemwa semwa kimataifa tuna felifeli. Allah kutujalia heri msimu huu, tuhakikishe tumeikosa sana nusu fainali, kwa sababu uwezo huo tunao, nia tunayo, na kwa jinsi tunavyoshikamana sisi mashabiki, viongozi wa mataifa pamoja na viongozi waliokuwa juu kabisa, umoja wetu huu uendelee kama hapa tulipoishia tulipochukua NBC Premier League.
Na uendelee hivi hivi kuelekea msimu ujao, lengo na mazumuni, malengo mengi tutakayopanga ya msimu mpya yaweze kutimia.
Vipi kuhusu tarehe 2 Agosti kwenye uchaguzi wa Young Africans? Unaweza ukaathiri dirisha hili kubwa la usajili, kwa maana tumemzoea Engineer Hersi kuonekana akiwa mbele zaidi katika kusaka saini za wachezaji. Vipi kuelekea kwenye uchaguzi wa tarehe 2 ya mwezi wa 8? Tusimtegemee Engineer Hersi kumuona mbele hivyo kwenye dirisha hili kubwa, napo Young Africans ikawa yalam yalam.
Mimi siamini kama kuelekea tarehe 2 Agosti ya mwezi wa 8 kwenye uchaguzi mkuu kama itaweza kuathiri Engineer Hersi kuweza kufanya kazi yake ya utendaji. Cha kwanza kabisa, mpaka dakika hii Hersi pamoja na Arafat hawana mpinzani. Ninachomaanisha ni kwamba hawana kazi kubwa ya kutufuata sisi wajumbe wapiga kula huku kutushawishi wao kuwaambia kuendelea kupiga kula. Hawana haja ya kupiga kampeni kwa sababu wale ni tayari ni kwenda kusema tu ndio au hapana. Binafsi mtu yeyote ambaye mwenye akili timamu hawezi kumkataa Engineer Hersi. Ni chizi pekee ambaye asiyetambua majukumu na mambo ambayo aliyofanya Hersi lazima ayaendeleze yeye mwenyewe. Katika ahadi zake za 100% mpaka dakika hii ameshatimiza ahadi yake kwa asilimia zipatazo 60, imebakia 40. 40 ni uwanja. Katika uwezo wake ndani ya miaka 4, misimu mitano mfululizo unakwenda kuwa giant wa NBC, unachukua kombe mara 5 mfululizo. Maana yake ni nini? Hii ni chini ya uongozi wake. Zidi yake yeye haijawahi kutokea kitu kama hiki, labda ni miaka ya nyuma ambayo sisi hatujazaliwa. Sasa unawezaje kumkataa Engineer Hersi? Ukiangalia ndani ya misimu yote hii, ni msimu huu peke yake kidogo timu yetu imeweza kuteteleka, lakini ndani ya misimu minne yote aliweza kukusanya kikosi kilichokuwa kipana chenye uwezo na chenye ushindani, na tuliona klabu yetu ikiwa ina hendo kiasi gani. Kwa hiyo mimi naona haiwezi kuathiri yeye kuweza kuandaa, ila ndani nilizozipata ni kwamba uzuri wa rais wetu uaga before kabla ya msimu haujaanza, tunaanza msimu mpya, yeye mipango yake ya msimu ujao tayari ameshaifanya. Za ndani nilizozipata nimesikia kuna saini zipatazo 6 mpaka 7 za kimataifa mpaka dakika hii zimeshakamilika, bado kutangazwa. Kwa hiyo kazi yake ameshaifanya, kilichobakia sasa hivi imebakia tu idara yetu ya habari kuweza kutuletea taarifa nani anashuka nani anatoka. Nadhani kuhusu hilo Engineer Hersi mimi nampa respect kabisa, ni mtu ambaye anatambua anachokifanya na nina imani 100% msimu huu hata kwenda kutuangusha kwenye usajili.
Yaani Chief Kizenga, sajili 8 zimeshakamilika kwa upande wa Young Africans.
Za ndani ninazozisikia kwa ila sina uthibitisho kamili, ila za ndani nilizozipata kuna sajili zipatazo 6 mpaka 7 zimeshakamilika, bado kutangazwa. Kwa nini wanaamua kufanya mipango hii mapema sana? Unajua msimu huu ni msimu mdogo sana na ni mchache, kwa sababu tuna mwezi wa 8 ligi inakwenda kuanza. Bila kuchakata karata zako mapema kwa haraka sana unakwenda kufeli. Hatutaki kuwa wasindikizaji. Najua ndani ya ligi yetu sisi majiant tuna uwezo mkubwa sana. Sasa hivi tunaangalia kimataifa. Umeona hii jezi nilovaa? Hii jezi ni ya kimataifa misimu kadhaa ya nyuma, lakini sisi tuna imani kuelekea msimu ujao Engineer Hersi anakwenda kutuletea vyuma ambavyo ni vya hatari mno. Yaani timu yako utakayoleta uwanjani uanze kujitafakari mara mbili mbili. Aliondoka Fiston Kalala Mayele, kumbukumbu zako zipo kamili eh? Msimu uliofuata akaingia Prince Mpumelelo Dube, na aliingia na bahati yake mtani wetu akaenda kufa 5-1. Umeona bahati ile ilikuwa ioje hiyo? Safari hii ameondoka Prince Mpumelelo Dube. Anayekuja sikwambii ni nani, ila anayekuja kwenye ngao ya jamii anakwenda kupigwa mtu goli 7.
Jamii, unacheza na mnyama Simba ambaye Steve Barker yupo na kikosi chake tangu nusu ya msimu mpaka hivi sasa.
Kuna kocha Mbrazili alikuwa Rwanda, alikuwa inasemekana sisi Yanga hatumwezi kumfunga yule kocha Swadakta kabisa.
Robertinho.
Ndio kocha ambaye tumempiga kama ngapi? 5-1. Sisi ndio kiboko ya makocha ambao tunaambiwa ni wagumu, makocha ambao tunaambiwa wale ni sugu dhidi ya Yanga Afrika. Beka sana anaambiwa aje kufungwa na Yanga. Tunakwenda kumzalilisha na kumfukuza kwa goli nyingi. Lazima msimu huu unaoanza mpya, ngao ya jamii kakosekana sana, 7 zitamuhusu. Tukimkosa kwenye ngao ya jamii, kwenye mechi hizi mbili za ligi tunakwenda kumzalilisha Simba Sports. Hii save utakuja kuniuliza siku moja.
Mimi naiweka.
Yaani iweke na isevu. Wallahi wa billahi wa tallahi, na kuahidi mimi Chief Kizenga, asili yangu ni Mzimuni. Sisi tuliozaliwa kwenye wenye asili ya Afrika, asili yetu ya kwenye mizimu Ni watu wa kuona mbali. Nadhani kwenye hili ipo siku utanifuata utaniambia kweli chief uliangalia mbali. Maono yangu nimeyatazama vizuri sana. Ndani ya msimu ujao tunakwenda kuwa na timu bora, tunakwenda kuwa na msimu bora na inakwenda kuwa klabu kubwa ambalo all above tunakwenda kuitikisa Afrika.
Chief Kizenga, tukikupa rungu la kukata wachezaji pale Young Africans, wapi ambao unaona hawastahili kuendelea kwenye viunga vya kijani na njano?
Bwana hapo kwenye session hiyo sasa unataka kunipigisha shoti.
Shoti gani? Pengine hata kwa idadi, sio paka utaje huyu fulani ama fulani.
Kwa majina sitaji, ila kuna watu 7 mpaka 8 pale watupishe. Iwe jua iwe mvua, tunahitaji mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chetu, kwa sababu kuelekea msimu ujao hatutaki kuchekesha. Unajua bado narudia tena, msimu huu tulikuwa na kikosi ambacho cha si nikwambieje, yani unafika mbele, tulikuwa na timu ambayo ni unga sana kuliko msimu yote, kwa sababu mtu tukikaa kwenye mic hivi, yeah, Yanga, yeah, tukitoka off mic, jamani pale tuna matatizo. Nadhani kuelekea msimu huu viongozi wameona kushikilia roho tena hatuhitaji. Nadhani kuelekea msimu ujao tutakwenda kufurahi, ila binafsi mimi ndio nilikuwa nakuwa nipige lungu pale. Kuna watu kama 8 wanatakiwa waondoke. Ndani yake humo kuna wa kimataifa na kuna wa ndani. Maana msi plus watu 8 mkaanza kumbakisha Diarra pamoja na Max Nzengeli. Hamchelewi. Tuna plus katika watu wa 8 hao. Kuna kadhaa wa kimataifa, kadhaa wa ndani. Wanatakiwa watupishe ili nafasi zao ziweze kuchukua watu wengine waweze kupata changamoto mpya. Kuna ambao wenye mikataba ni washauri uongozi wawapeleke kwenye timu nyingine waweze kupata uzoefu kwa njia ya mkopo. Lengo na mazumuni huenda msimu ujao wakarejea wakiwa kwenye ubora uliokuwa tabibu kabisa.
Shukrani sana Chifu.
Asante sana.